Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bado tukiendelea na msururu wa sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kifo cha An-Najashi na masahaba kumswalia Mtume, kumswalia An-Najashi, na swala aliyoswalia janaza hiyo hujulikana kama salatul ghaib. Ahsant. Ukisikia salatul ghaib ni swala ambayo jeneza haimeghibu, haipo, na salatul janaza ni salatul janaza ambayo jeneza iko hapo. Ikiwa haipo hujulikana kama salatul alghaib. Labda niulize swali, je, mtu anaweza kuswaliwa salatul ghaib? Mtu anaweza kuswaliwa salatul ghaib? Ulama wamekhtalifiana, wengine wakasema ikiwa hali ya huyo mtu ni kama An-Najashi aswaliwe, na tushai kupata hali hiyo ndani ya msikiti huu. Kuna mtu aliyesilimu, familia yake wakakataa, wakasema tutamzika kimila au kulingana na dini yetu. Akazikwa, hakuoshwa wala hakuvishwa kafan, hakuvishwa sanda wala hakuswaliwa, wakamzika Kikristo. Ikabidi hapa jamia, mimi niliswalisha salatul ghaib siku moja, ikabidi tumswalie kwa sababu ana haki nini juu yetu. Na tukamwombea maghfira kama vile Rasul alivyomwombea maghfira An-Najashi. Na tukatoa mwelekeo tukasema ndugu zetu waliosilimu at least wahakikishe wawe na shahada ya kusilimu, ili baadaye familia yao wasilete tabu au kuleta shida. Tayib, baada ya hapo Ar-Rasul akapata wageni, na wageni hawa ni kundi la nane, Wafd Abdul Qais. Na Wafd Abdul Qais walikuja kama wageni wa Madina, wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Na katika darsa yetu tutaangazia wageni kutoka kabila mbili, Wafd Abdul Qais na Wafd Bani Saad ibn Bakr. Ama Wafd Abdul Qais, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapokea mara mbili. Kundi hili lilikuja mara ya kwanza katika mwaka wa 5 wa Hijra, na tuliangazia katika darsa za nyuma. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapokea wageni hawa na wakiwa wakiongozwa Wafd Abdul Qais. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, manil qaum, nyinyi kina nani? Qalu, wakasema Rabi'a, kutoka kabila ya Rabi'a. Qala sallallahu alaihi wasallam, marhaban bil qaum ghaira khazaya wala nadama, waje hawa na wakaribisha wageni wangu, karibuni, marhaba, na nyinyi ni wageni ambao hamutapata hasara wala hamutapata tabu wala hamutapata kuangamia wala hamutajuta katika uamuzi mnaofanya kujiunga katika dini ya Kiislamu. Faqalu ya Rasulullah, inna natika min shuqqatin ba'ida, sisi tutatoka sehemu ya mbali kule. Wa inna bainana wa bainaka hadha alhayy min kufari Mudhar, na kabla hatujakufikia wewe, katikati ya njia, kabla hatujakufikia tukija Madina, kuna maadui ambao ni maadui wenu, na sisi wakisikia tumesilimu pia watakuwa ni maadui zetu. Wa inna la nastati'u an natika illa fi shahri haram, na sisi hatuwezi kukujia ila isipokuwa miezi mitukufu. Kwa nini? Kwa sababu miezi mitukufu Quraish walikuwa hawaleti vita, na Waarabu washirikina pia walikuwa hawapigani. Na Ashhurul Hurum ni mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, miezi tatu zimefuatana na Rajabu Mudhar. Wakasema hatuwezi kuja isipokuwa fi shahri haram. Famurna biamrin faslin nukhbiru bihi man waraana wa nadkhulu bihi aljanna. Wasaluhu anil ashriba, wakaja wakasema, ya Rasulullah, hebu tueleze mambo katika dini tuweze kueleza wale tulioacha kule nyuma, na itakuwa sababu ya kuingia janna. Na pia wakamuuliza juu ya pombe, kwa sababu walikuwa ni hodari kabila hii ya Abdul Qais, walikuwa ni hodari katika kutengeneza pombe, mpaka wao ndo walikuwa wakisupply pombe katika mji wa Madina.
Sasa hii ndio ilikuwa ni kitega kichumi kwao. Sasa hapa ni pale walipokuja mwaka 5 wa Hijra, mara ya kwanza walipokuja. Haya ndio matukio yaliyojiri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha mambo manne, akawakataza mambo manne. Akawaambia, tadruna mal imanu billahi wahda, mwajua maana iman, kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Wakajibu wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajibu akawaambia, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa siyami Ramadan wa an tu'tu min al-maghnami al-khumus. Na mkienda katika vita zote nne mwajua, na mkienda katika vita pia mutoe fungu ya Waislamu al-khumus, ambayo Mwenyezi Mungu amesema 20% ya ghanima iende kwa watu fulani. Ayuha al-ahibba, mwaweza kujua mkinotice haya ambao wameamrisha ni katika arkanul Islam, lakini hawakuamrishwa kufanya haji. Hawakuamrishwa kufanya haji. Nani ajua sababu? Ahsant, kwa sababu haji ilikuwa haijafaradhishwa bado, ni mwaka wa 5 wa Hijra. Sasa ni vizuri, japokuwa hii ni hadithi sahihi, na hadithi hii ni vizuri watu wakisoma dini ama wakiona hadithi hii wafahamu context, ni kwamba kwa nini ar-Rasul hakutaja haji. Sababu ni moja, ni kwa sababu haji ilikuwa haijafaradhishwa na ilikuwa ni mwaka wa 5 wa Hijra. Akawakataza Rasul sallallahu alaihi wasallam pia mambo mangapi? Mambo manne. Wanahahum anil hantami waddubai wannaqiri walmuzaqqati, na hizi wakakatazwa, ni aina ya mbinu walikuwa wakiwa nao, ni aina za mbinu ya kutengeneza pombe ama tutasema ulevi walikuwa wakiwa nayo, na hii ilikuwa ni njia walikuwa wakitumia katika maisha yao na pia wakitumia katika biashara zao. Rasul akawakataza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ihfadhuhun wa akhbiru bihinna man waraakum, haya mambo muhimu niliyoeleza yahifadhini, musiyasahau, na juu yake wa akhbiru, mueleze haya mambo wale wanaokuja baada, waliokuwa nyuma yenu, muwafikishie habari hizi. Basi hali ikakuwa hivyo. Hii ndo mara ya kwanza walipokuja mwaka wa 5. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata nusra na akapata nguvu na Makka imeingia katika mikono yake, wakaja tena mara ya pili. Na hapa tutaangazia mara ya pili walipokuja katika mwaka wa 9 wa Hijra, imbakia miaka miwili mtume kufa, wakaja. Walipofika wakaja watu 40, wengine watu 20, na wakaja pamoja na Al-Ashaj katika miongoni mwa kabila Abdul Qais, wakaja pamoja na Al-Ashaj Al-Usari. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kundi la kabila Abdul Qais, wamfanyie ziara Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pindi walipofika Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaona kwa mbali wale wanakuja. Ar-Rasul akawatambua. Al-Usari akabakia nyuma, huyu Al-Ashaj akabakia nyuma, akamfunga yule ngamia wake, akamweka chini, akamkalisha ngamia wake, akatoa nguo zake akavaa vizuri, akajiandaa vizuri, na wengine wakawa wametangulia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam yuamuona kwamba huyu yuaja. Sasa huyu aliyebakia nyuma, hao wametoka mbali, wana hamu ya kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hali ya safari wajua kwamba watu huwa hawapendezi kwa sababu ya uchafu, na wajua kwamba saa zingine tukienda safari, wacha hata uende safari ya gari, hata ya ndege, ukivaa kanzu inakuwa imevunjika vunjika pasi. Kuna kama ni safari ya masaa 6 7, itakuwa umepata madoa ya ima ya mchuzi ama nini. Mtu yote akitoka safari, wengi huwa katika hali haipendezi, hata kama ni ndege. Ndio maana katika safari tunaomba dua tusitishe. Mwajua dua ya safari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi 'anna bu'dah. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'i al-munqalabi fi al-mali wal ahl. Si mwajua dua hiyo? Sasa hii dua ya safari ni mandhari yetu, tusitishe, kwa sababu watu wengi wakienda safari wanakuja katika hali ambayo hairidhishi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, hao na hali yao walishindwa kujizuia. Kuna time ya kuoga hapa na Rasul yuko pale, wote wakakimbia kwenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Al-Ashaj, huyu sahabi Al-Ashaj katika wafd Abdul Qais, Al-Ashaj Al-Asri alishindwa kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema I can't go like this. Wale walienda kwa mapenzi ya Mtume wameshindwa kujizuia, na huyu kwa mapenzi na kwa heshima kwa Mtume asema I can't go like this. Wale wameshindwa kujizuia, hamu walikuwa nayo. Leo ukisikia Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko hapo mlangoni, tutabakia hapa. Sasa kuna hiyo hamu ndo alikuwa nao, kila mmoja chwa aenda kumwahi, lakini huyu akasema niende kwa Mtume Mwenyezi Mungu na hali yangu haipendezi. Akafanya nini? Akaenda akavaa nguo zake vizuri, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko smart, yapendeza. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul alipomwona mwenendo wake, tabia zake, vile alivyo, Ar-Rasul akasema inna fika la khaslatain yuhibbuhum Allah, wewe naona una sifa mbili nimenotice uko nayo, na hizi sifa mbili Allah yuwapenda, wa rasulahu, na mtume wake pia yuwapenda sifa hizi mbili. Qala ma huma, ni nini hizi sifa mbili? Hebu nieleze. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hizi sifa mbili ambazo unazo Allah yuwapenda, na hizi sifa mbili ambazo unazo mtume wake, yani mimi pia napenda, na Allah amekujalia una hizi sifa mbili, ni alhilmu wal ana. Alhilm ni mtu kuwa mpole, mtu kuwa mpole, hana fujo na mtu, mambo yake taratibu. Wal ana, hawi ni mtu wa kurukaruka na kufanya vitu huku huku, la, very organized, mambo yake in a very sophisticated simple manner. Yani mtu kuruka kwenda huku kwenda kule huku huku, atakuwa hana hii sifa ya al-ana. Al-ana ni sifa ambayo mtu ana utulivu, akifanya mambo in a very organized manner, in a very beautiful way. Alhilmu pia ni mpole na watu, the way he deals with people. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwambia una sifa hizi mbili, faqala al-Ashaj, Ashaj akauliza swali, ya Rasul Allah, shay'un jubiltu alayhi au shay'un atakhallaquhu? Akasema, ya Rasul Allah, hizi sifa mbili ambazo niko nazo, ambayo wewe wapenda na mtume na Mwenyezi Mungu wapenda, hizi ni sifa ambazo Allah alinipatia toka udogo, nimezaliwa nayo hizi sifa, niko nayo from the get go, ama ni jambo ambalo nimefanya jihadu nafs mpaka nikawa nayo? Kwa sababu he wants to know if he needs to take the credit or not. Ar-Rasul akamwambia, la, wapi, bal jubilta alayhi, hii ni sifa ambayo Allah alikupa from the day go, ulitoka mdogo Allah alikujalia. Qala alhamdulillah, alhamdulillah, kama Allah alinijalia kuwa na hii sifa. Mimi hapa nataka kusimama kidogo nieleze kitu muhimu kuhusiana na tabia ya mtu, kuhusu tabia ya mtu. Wengi twajua namna Allah alivyotuumba, sawa? Wengi twajua namna Allah ametuumba. Je, mwajua ya kwamba pia kuna tabia ambazo Allah amekupatia? Kama vile Allah alivyokuumba wewe utakuwa mrefu, kadhalika Mwenyezi Mungu aweza kukupa sifa, wewe utakuwa mkarimu. Tabia zako Allah yukuumba nayo. Kama vile huyu Ashaj Al-Basri katika Wafd Abdul Qais alitaka kujua hii ni kitu nimefanya jihadu nafsi, nikajifundisha nikawa na hii tabia, Ama ni kitu ambayo Allah amenipatia? Wapi ya Rasul, hii ulipewa from the day go, siku ulipoumbwa Allah alikupatia hizi tabia. Hasa nataka mufahamu ya kwamba kuna baadhi ya tabia uko nazo wewe, Allah amekuumba nayo, na hizi tabia kuna zingine ni nzuri na zingine si nzuri, na kila mtu yuko na hizi tabia. Mimi kama Jamaluddin niko na tabia Allah ameniumba nazo, zingine ni nzuri, zingine si nzuri. Sijui kama tuelewana. Wewe uko na tabia Allah amekuumba nayo from the day one, tabia zingine ni nzuri, tabia zingine si nzuri. Hasa Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, kuna baadhi ya, hata usiende mbali, angalia watoto wako nyumbani, watoto baba moja mama moja, wanasoma skuli moja, madrasa moja. Watoto hawa hawa wanaenda shule moja, wanakula chakula moja, wanaamka wakati moja, wanalala wakati moja. Maadhalika tabia tofauti, na ni watoto wako na umewalea wewe, na Idi unavisha nguo moja, unasomesha wakati moja, lakini kila mmoja ana tabia yake. Hasa Allah ameumba pia tabia zetu. Kuna tabia zingine nzuri Allah amekupatia, hata watoto wako. Labda kuna mmoja ana huruma sana, yuko tayari hata ukimwambia ndugu yako mwachie, yomwachia. Na katika watoto wako kuna mmoja bakhili, hajui kutoa, sivyo? Yani ni mchoyo kwa mpaka washangaa, alafu wajaribu kutafuta sababu, wasema huu mchoyo amefuata tabia ya mamake, wasema kufuata, sio? Sasa haya ni mambo ambayo lazima tufahamu juu ya tabia ya watu. The moment ukifahamu hii kuhusiana na mtu, utajua kuishi na watu. People react the way they do because of their character. Because of their character. Hasa huyu ambaye ana tabia mbaya, saa zingine pia yuko na tabia zingine nzuri. Sasa hapa ndo kuna kazi. Jambo la kwanza, jua kila mtu yuko na tabia zingine nzuri na tabia zingine mbaya. Jambo la pili, jua wewe kuna tabia gani nzuri uko nazo na kuna tabia gani mbaya uko nazo. Na masahaba walikuwa wanajua, walikuwa wajua. Mfano Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, katika sira tukimsoma akiwa ni mwenye, ikiwa yupo katika sehemu ambapo kuna ikhtilaf kidogo na mtu amefanya makosa, ya Rasulullah, nipe ruhusa nimtie adabu, ama ya Rasulullah, nipe ruhusa nimkate kichwa. Mara ngapi mmesikia juu ya sira? Hasa yeye ameumbwa na ukali, ameumbwa na ukali kuanzia udogo, toka udogo yeye hii ukali si ati kwamba yuajifanya ndo tabia yake, lakini alijua mimi hii tabia ya ukali si nzuri. Kuna mahali ukali unafaa na kuna mahali ukali haufai. Sasa siku alipochaguliwa kuwa khalifa, Abubakar yuko katika hali ya maradhi ya mauti, wafa, alikujiwa na Talha akamwambia, umeamua kumchagua nani? Nasikia umeamua kumchagua Umar atuongoze baada wewe, atuongoze baada yako wewe. Akamwambia, naam, nimemchagua Umar. Ambia Talha, mwambie, utamwambia nini Allah akikuuliza kesho umewacha mtu ambaye ana tabia ngumu, hajui kukaa na watu na ni mkali? Kesho utamwambia nini Allah, umetuachia mtu kama huyu? Abubakar akamwambia, hebu nikalisheni. Akakalishwa Abubakar, akasema, atukhawifani billah, nyinyi mwaniogopesha na kuniambia kwamba nitamwambia nini Mwenyezi Mungu? Wallahi Allah hataniuliza, najua, na akiniuliza nitasema ya Allah, mimi sikuchagua mtu wangu wala jamaa yangu, nimechagua mtu ambaye najua umma itafaidika baada yangu, na najua ni mtu ambaye Allah alikuwa amemridhia na mtume wake alikuwa amemridhia. Hivyo ndo nitamjibu Allah. Usinitishie kuniambia nitamwambia nini Allah kana kwamba nimefanya makosa. I made the best decision. Na ukali wake Umar ni sasa tu, lakini siku yeye akipewa majukumu mutaona vile atakavyobadilika. Na Umar radhiallahu anhu alipokuwa khalifa alikuwa yajua ukali wake. Saa zingine mtu atafanya kitu ambia wewe, ajua hapa ukali haifai, lakini ndio tabia yake. Akamwelekea Allah Akasema, ya Allah, ewe Mola wangu, layini, nilainishe, mimi ni mkali sana, nilainishe hii ukali upotee, nipunguze, kwa sababu it is easy for me to be harsh, lakini sasa nimechukua majukumu ya umma, nilainishe, nilainishe. Ndio maana Umar radhiallahu anhu Allah akamjalia kwa rahma zake akatulia, na ndipo katika uongozi wake khairi nyingi na maendeleo nyingi yalipatikana. Hasa nataka mufahamu hili jambo muhimu. Wewe uko na tabia ambazo Allah amekuumba nazo, zingine ni nzuri, zingine si nzuri. Hasa wewe jiulize, uko na tabia gani nzuri na uko na tabia gani ambayo si nzuri? Kwa sababu the easy way ni kufanya vile how you feel, kwa sababu ni vile ulivyoumbwa, sio? The easy way for Umar ni kuwa mkali, kwa sababu hivyo ndo Allah alivyomuumba. Kadhalika Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, tabia yake ni mtu mlaini na ni mtu ambaye ni soft sana, kiasi cha kuwa Aisha radhiyallahu anha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, one week kabla Mtume kufa, Abu Bakar ndo amefanya uimam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Aisha, ya Rasulullah, kwa nini wamwacha babangu? Mwajua babangu akiongoza swala kidogo yuanza kulia, mtoe babangu, leta mtu mwingine. Ar-Rasul akamwambia achana naye, wacha yeye aongoze. He was very soft. Lakini siku Mtume alipokufa ilikuwa hakuna time ya kulia, ilikuwa sasa lazima afanye nini? Akazane. Sijui kama tuelewana. It is easy for him to sit down and cry, alie, but sasa hali imebadilika, lazima ajikaze kwa sababu ya masulia na majukumu yaliyokuja. Akaenda akamwambia Umar, kaa chini, Ar-Rasul amekufa. Akaenda akaangalia mwili wa Mtume, akambusu, akamfinika, akafuta machozi, akaenda nje, akamwambia sikizeni. Umar akiwa yuzungumza, abe Umar kaa chini. Kila mtu yamwogopa Umar, hakuna mtu anaweza kumzungumza. Umar asema mtu anayesema Mtume amekufa mimi nitamkata kichwa. Hakuna mtu ameweza kuzungumza na Umar. Abe Umar kaa chini. Watu wakamwangalia, kisha Abu Bakar akasema mtu yote anayemwabudu Allah basi Allah yuko, lakini anayemwabudu Muhammad, Muhammad ameenda. Akasoma aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Kabla yake pia mtume amekufa, kuna mitume walikufa, Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Nuh, Musa, wote walikufa, na Mtume Muhammad pia amefuata hiyo hiyo njia. Hapo ndo Umar akakaa chini, ikawa watu wanatoka katika dini. Umar akasema sasa Abu Bakar amechagua kuwa khalifa, amechagua kuwa khalifatu Rasulillah, na hapa lazima awe mkali, watu wanatoka katika dini. Akabadilika akawa mkali, akasema lazima. Wengine wakataa kutoa zaka, mambo yanamwaika na mambo yanavurugika mbele ya macho yake. It is easy for him to sit down and cry, he is naturally soft, but no, akawa mkali kinyume na vile Allah alivyomuumba, kwa sababu katika hali hii upole haitakikani. Katika hali hii atakana mtu awe na msimamo na atoe mwelekeo kuongoza watu. So Umar, Abu Bakar had to toughen up because in this situation Allah wants him to be tough. And Umar upande wake, in his situation it is easy for him to be tough, but in that situation ilikuwa awe soft. Sijui kama tuelewana jamaa. It is easy for you kuenda vile unavyotaka kwa sababu ya maumbile yako, lakini kuna wakati watakana uende na kinyume na vile Allah alivyokuumba, na hiyo ndiyo jihadun nafs. Na Abubakar akawa mkali, akawa na msimamo, mpaka Umar akasema I thought mimi ndo na mkali, kumbe who is worse. Mpaka Umar alishangaa, lakini ilibidi abadilishe mwelekeo wake. Kwa nini naeleza hii nukta na nimechukua muda dakika 10 kueleza? Lazima tujue ya kwamba tumeumbwa na tabia zingine nzuri na zingine ambazo si nzuri. Sasa wewe jiulize katika situation hapa, Allah yataka niwe na tabia gani? Wewe ni mkali, lakini labda Allah yataka hapa usiwe mkali. Wewe ni mtu laini, lakini hapa Allah yataka uwe mkali, inabidi uwe mkali. Sijui kama tuelewana. Naomba tufahamiane. Sawa?
Na ukijua kila mtu vile Allah alivyomuumba, itakuwa ni rahisi kudeal na watu. Sawa? Kuna msemo wa Somali wako nao, nimeisikia juzi na sijafahamu mpaka baada ya kujua hii kisa. Wasomali wana msemo wasema, wana aburba kahri. Kuna mzee wa Kisomali hapa. Adher, ushawahi kusikia hiyo? Ama nimekosea hiyo? Mshai kusikia? Nani ashai kusikia hiyo? Jamani, siharibu lugha ya watu hapa. Iko sawa Sheikh? Hiyo iko tik. Wana aburba kahri. Mtu hata umpatie nasiha namna gani, ile tabia aliyoumbwa naye ndo atafuata. Sawa? Mtu jaribu kumrekebisha vipi, atafuata hiyo tabia yake, kwa sababu kabla hujamweleza nasiha kuna ile tabia ambayo Allah amemuumba nayo. Tuelewana? Kwa hivyo mtu aweza kuwa ni mkali. Sasa aweza kuwa mtu ana tabia nzuri, ni mkarimu, mtu masha Allah, yajua kukaa na watu, lakini ni hasid namba moja. Mtu labda yaweza kuwa ni mpole, hana tabu, lakini ukimkosea hajui kusamehe. Sasa everyone has a good character and a bad character. Sasa wewe jiulize, Allah amekuumba vipi? Jaribu jifanyie research, ujue tabia yako, kwa sababu ukijua tabia yako utajua utaepukana na shari namna gani. Uulize uzuri wako na ubaya wako. Sawa? Sasa ni vizuri ujisome, uangalie ni kitu gani kizuri uko nayo na kitu gani kibaya uko nayo. Sawa? Kuna mambo yanakukasirisha, jiulize, jua tabia yako, ni kitu gani ya kukasirisha na kitu gani wapenda, wafurahishwa. Kwa hii nukta Ar-Rasul amuuliza, anapoulizwa na Al-Ashaji, ya Rasul Allah, shay'un jubiltu alayhi au shay'un atakhallaquhu, ni kitu ambaye Allah ameniumba nayo ama ni kitu ambaye ni sifa nimejitafutia mwenyewe na nikawa na jihadu nafsi. Na hapa yakuja sifa ya pili, yakuja nukta ya pili juu ya tabia. Kuna tabia hii anaposema atakhallaqu, ni sifa ambaye nimejifundisha. Ujue ya kwamba kuna baadhi ya sifa ambaye hauna waweza kujifundisha. Mathalan ukarimu, we naturally si mkarimu, lakini wajifundisha kuwa mkarimu. Mathalan we ni mtu ambaye si mpole, it's easy for you to be angry, kitu kidogo wakasirika. Kuna watu wengine hasira zao ni hapo hapo, lakini hao hao wenye hasira wanatapika kila kitu, kisha baadaye kama ambaye hukufanya kitu, hawajui kuweka kitu kwa roho, lakini hasira yao ni hapo hapo. Lakini lazima ajifundishe kudhibiti hasira yake. It's easy for him to be angry. Sasa atakhallaquhu, ar-Rasul akatufundisha akasema, innamal ilmu bittaallum wa innamal hilmu bittahallum. Akaeleza kwamba kuna elimu haupati hivi hivi, lazima mtenge wakati musome. Nyinyi kujua juu ya tabia na kwamba lani wangapi labda walikuwa hawajui leo kwamba kama vile Allah alivyotuumba kimaumbile pia ametuumba kitabia. Kuna wengi walikuwa hawajui, leo mmejua kwa sababu mmetenga wakati kuja kusoma elimu. Ndipo Rasul akasema elimu hamupati hivi hivi, lazima mutafute elimu, mujue, musome, mupate kufahamu. Kadhalika alhilmu, upole. Kuna baadhi ya tabia lazima uwe nao, uwe na utaratibu na upole. Basi Rasul asema kama hauna, innamal hilmu bitahallum, you can teach yourself how to be kind. You can teach yourself. Some people are not kind. Kwa nini? Kwa sababu labda hawajawahi kuonesha, hawajawahi kupitia huruma, hawajawahi kuoneshwa huruma katika maisha yao. Ameleleka katika uyatima, labda ameteseka. Sasa mtu hajui huruma kwa sababu kila aliyokuwa katika maisha yake yamtesa. Sasa amekuwa katika maisha yake hajawahi kuoneshwa huruma na mwanadamu. Hasa baadaye yeye pia huwa na tabia hana huruma na mtu. Au katika hali nyingine yaweza kuwa ni mtu ambaye ana huruma au mtu hana huruma kwa sababu ya mazingara aliyokulia. Ndio maana wale watu ambao wanaochunga ngamia kwa sababu ya joto na mazingara ya joto na kukaa na njaa na tabu, huwa na tabia ngumu na wao hawana huruma na watu.
Kukata mtu kisu na kumua, it's easy for them. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingara, kwa sababu ya mazingara. Sijui kama tuelewana. Au saa zingine tutakuja tuone katika darsa ya kesho, siku ya Rasul sallallahu alaihi wasallam atakuwa amekosana na wake zake wote. Darsa yetu ya kesho, amekosana na wake zake wote, akahama, akatoka, hata hakuja. Siku ngapi Mtume alihama nyumba kwake? One full month Mtume hakuenda kwa wake zake, alihama kabisa, na kuna sababu. Na Umar radhiallahu anhu asema, ya Rasulullah, hawa wanawake wake zetu tulipokuwa Makka tulikuwa sisi ndo tuwashikilia, lakini wamekuja Madina. Madina, tabia ya wanaume wa Madina ni kwamba wanawake wanawashinda waume, wanawakontrol waume zao. Sasa wanawake wake zetu tulipotoka nao Makka wamefuata tabia za wanawake wa Madina. Sijui kama tuelewa, tutakuja tujue katika darsa yetu ya kesho. Almuhim, saa zingine mazingara au saa zingine ni exposure hubadilisha tabia ya mtu. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba kuna tabia zingine nzuri lazima ujifundishe hata kama hauna. Just because Allah hajakuumba na tabia hii nzuri haimaanishi kwamba si lazima utafute. Na tutoe mfano watu wawili, mmoja Allah amemuumba na tabia ya ukarimu na mwingine Allah amemuumba na tabia ya uchoyo. Huyu it's easy for him to help people. Hata tunaona wasiokuwa Waislamu baadhi yao wana huruma, wanasaidia watu, ni tabia Allah amewaumba nao. Hawafanyi kwa sababu ya qala Allah wala qala Rasul, ni huruma tu Allah amewajalia, ni watu wa huruma wanaosaidia watu. Na huyu mwingine ambaye ana tabia ya uchoyo. Sasa tuchukue mfano, kuna Mslamu ambaye Allah amemuumba na tabia ya ukarimu. Mfano wa pili, kuna Mslamu ambaye Allah amemuumba na tabia ambaye si nzuri, tabia ya uchoyo. Na tukasema kila mtu hupewa tabia zingine nzuri na tabia zingine zisizokuwa nzuri. Sasa hawa wawili wakitoa sadaka, tumeinuka hapa msikitini, jamani, kuna mtu ana shida, tukaambia kila mtu atoe 1000 moja. Huyu mkarimu akatoa 1000 na huyu mchoyo akafikiria, akaona hii pesa, akaamua tu akasema bismillah, akatoa. Kati ya hawa watu wawili wafikiri nani ana thawabu nyingi? Yule mchoyo, kwa sababu ameenda kinyume na nafsi yake. Yani imekuwa ni jihad kutoa hiyo pesa. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo lazima mtu afanye nini? Ajilazimishe. Tayib. So Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona na akamwona Ashaj al-Basri al-Asri, alipomwona katika hali hii akamsifu, na naona nukta hii ilikuwa ni muhimu tueleze. Ar-Rasul akaona ma'shara Abdul Qais, akauliza, mali ara wujuhakum qad taghayyarat, kwa nini naona nyuso zenu zimebadilika? Miaka 5 ya nyuma mlikuja, sasa hivi mmekuja tena kunisalimia, kunijulia hali. It's been 4 years, kwa sababu mwaka wa 5 wa hijra mpaka mwaka wa 9 wa hijra, miaka 4 sijawaona, lakini naona sura zenu zimebadilika. Wakasema, ya Rasulullah, hukumbuki kuna biashara fulani ulituambia tusifanye? Biashara gani? Ya kuuza pombe na ulevi. Na pia sisi tulikuwa sasa hali yetu imebadilika kidogo, uchumi umekuwa ngumu na nini, lakini hivyo hivyo hatujarudi katika biashara hiyo. Ar-Rasul akasema, inna dhurufa la tahillu wala tuharrim walakin kulla muskirin haram. Just because hali yenu imekuwa ngumu haimaanishi kwamba inakuwa ni halali kwenu. Kwa sababu hali imekuwa ngumu basi inakuwa ni halali, hali inakuwa haramu. Sorry, hali imekuwa ngumu, dharura, mwaingia katika biashara ya pombe, hiyo haiwi sababu wala hamna ruhusa. Just because you're going through hardship doesn't mean doing this type of business is halal. You have no excuse. Ar-Rasul anambia, walakin kulla muskirin haram, kila ulevi ni haramu. Kuna baadhi ya watu wakipatikana na hali mbaya huingia katika biashara mbaya, wakatumia hoja ni kwamba dharura na uchumi mbaya, mpaka wengine wakaingia katika hali ya riba. Na Rasul aona kabila nzima wameacha biashara ya ulevi na kuuza mambo ya pombe na kuacha kutumia.
Ar-Rasul akaona hali yao imekuwa mbaya mpaka wamebadilika. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam miaka 4 aona hali imekuwa tofauti, auliza ma'shara Abdul Qais, enyi kundi ya Abdul Qais, mali ara wujuhakum qad taghayyar, mbona naona mpaka uso wenu, nyuso zenu zimebadilika, rangi imebadilika, ukiangalia taabu inaonekana. Wakasema ya Rasulullah, imebidi tuache ile biashara uliyotukataza. Basi Rasul akawatia moyo akamwambia, haimaanishi mambo yakiwa magumu itakuwa ni halali, bado ni haramu vile vile. Kullu muskirin haram. Imagine watu wamesilimu wakawambia wacheni hii biashara, wakaacha saa hiyo hiyo. Na sisi tuna tabu, watu waliosilimu, watu waliozaliwa katika Uislamu, babu zao babu zao babu zao ni Waislamu, wanatafuta excuse ya kutafuta riba. Mmoja uliza, Sheikh, sasa stima imekatika nyumbani na sina pesa, sasa sinitumie Fuliza ninunue bundles. Kaambia jamani, kwani kuna aibu gani watoto wakilala bila stima? Kuna aibu gani kulala mtoto bila stima? Chukua candle, washa, enjoy life. Na in fact wafundisha watoto wako kuna kupata na kukosa. Hii ni katika mushkila tuliokuwa nao katika jamii, tuonesha watoto wetu kwamba hali ni nzuri throughout. Na hawa watoto siku wakija kwa wazazi ama wakija kwa watu wazima, wanashangaa baba zetu hali yao ilikuwa nzuri, lakini hawajui kwamba ulikuwa ukiwalisha haramu ili kuziba pengo. You need to prepare your children for the world. Ndipo Umar radhiallahu anhu akasema, ikhshawshanu fa inna ni'mata la tadum, jifundisheni tabu na shida, kupata na kukosa, kwa sababu neema haidumu. Neema haidumu kwa mtu yoyote. Leo una afya, kesho ni mgonjwa. Leo una riziki, kesho wapungukiwa. Watoto wajue kuna kupata na kukosa. Atasikia vibaya, atalia. Wewe na mke wako kaa, waambie watoto lazima tuandae for the world, tuandae watoto wetu kwa dunia. Ikiwa unayo alhamdulillah, ikiwa hauna hauna. Lakini hii itapatikana ikiwa wewe na mke wako you are on the same page. Lakini ikiwa mke hataki kufahamu, Mwenyezi Mungu akuhurumie. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajiwa na mtu mwingine kutoka kabila hilo. Sasa Al-Jarud Al-Mualla kutoka kabila hilo alikuwa ni Mkristo Nasrani, akasema ya Muhammad, inni kuntu ala din wa inni tarikun dini lidinik afatadhmanu li dini, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa katika dini nyingine na mimi naacha dini yangu kuingia katika dini yako, yani Ukristo kuingia katika Uislamu. Utanipa garanti kwamba dini hii ninayoingia naacha yangu na yako, yako ndo bora? Can you give me assurance, guarantee I'm making the right decision, nafanya uamuzi uliokuwa sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu labda Wakristo watakuwa ni wenye kuwa na shaka, wanaona hii dini ni nzuri, lakini they are asking by themselves, am I making the right decision? Sasa hali hii ilimpata huyu sahabi kabla kusilimu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, ana dhaminu lidhalik, mimi nakupa guarantee na nakupa assurance uamuzi unaofanya ni sawa. Inna alladhi ad'uka ilayhi khairu min alladhi kunta alayhi, dini ambayo nakulingania mimi ni bora kuliko dini ambayo ulikuwa ndani yake. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni baada dhuhur, ilikuwa baada salati dhuhur, wageni wamekuja, akakaa nao mpaka asr, akaelekea qibla, akasema thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istaqbala alqibla, akaelekea qibla. Na hii ni adabu ya dua, ukitaka dua yako kubalika, elekea qibla. Thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istaqbala alqibla wa daa liqabilati Abdul Qais, akaombea kabilati Abdul Qais. Na hii kabila ya Abdul Qais wamekuja mara ya pili. Mara ya kwanza walikuja kabla fathu Makka, mara ya pili sasa wamekuja mwaka 9 baada fathu Makka. Akasema Allahumma ighfir li Abd Qais idh aslamu ta'i'in ghayra karihin ghayra khazaya wala muturin idh ba'du qaumina la yuslimuna hatta yukhzaw au yutaru. Akasema, ewe Mola, na kuomba hili kabila la Abdul Qais uwasamehe madhambi zao. Kwa nini? Kwa sababu wameingia katika dini kwa imani yao na kwa kutaka kwao, hakuna mtu amewalazimisha.
Wakaamua wenyewe kabla hata mimi sijapata nguvu, waliamua kujiunga katika dini zao, dini ya haki. Ghaira kahirin karin, bila kulazimishwa, ghaira khazaya wala mauturin, bila kuingia vita na kupata utabu. Idh, kwa sababu baadhi qaumi, na baadhi ya watu wetu hawaingii katika dini mpaka uingie vita nao. So unaona yowatetea mbele Allah jalla jalal. Akasema inna khair ahli al-mashriq Abdul Qais, katika watu bora wanaotoka upande wa East ni kabila Abdul Qais. Hali ikaendelea mpaka salat al-asr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akanotice baada salatu dhuhur alikuwa akiswali sunna, sunna hiyo ikampita, sunna baada salati adh-dhuhr. Ilipofika asr akaswalisha asr. Qala wanshagala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biwafdi Abdi Qais hatta fatathu rak'ata sunnat adh-dhuhr, mpaka raka mbili ya sunna ya dhuhuri kama mpita. Fama sallaha ar-Rasul, hakuswali hiyo sunna siku hiyo, illa ba'da salati al-asr, baada ya kuswali salatu al-asr akaswali raka mbili, ilivyokuja katika hadithi ya Ummi Salama. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa baada al-asr ni wakati wa kupitia wake zake. Kwa hivyo usiku ikiwa amelala, asubuhi akiswali fajr waingia katika kazi ya umma, baada salati al-asr yapitia katika nyumba ya wake zake wote moja baada ya nyingine, kisha yarudi maghrib, yabakia mpaka isha. Baada al-isha yaita wake zake zote wakuja wakula asha, kisha kila mmoja aenda kwa nyumba yake, na yuaenda kwa nyumba ambaye ni usiku wake yule mke ambaye itakuwa ni usiku wake usiku huo. Hasa Rasul baada salati al-asr akapitia kwa wake zake, akaanza kwa Ummi Salama. Alipoingia kwa Ummi Salama asema Ummi Salama, sami'tu an-nabii sallallahu alayhi wasallam yanha anhuma thumma ra'aytu yusallihima hina salla al-asr. Asema mimi daima nasikia Mtume asema hakuna kuswali sunna baada salati al-asr, lakini siku hiyo nikamwona yoswali raka mbili baada al-asr. Fasaltu anhuma, nikamuuliza juu ya hizi raka mbili alizoswali. Ar-Rasul akamjibu akamwambia, hadithi iko katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Ummi Salama. Ar-Rasul akasema, ya binti Abi Umayya, sa'alti an rak'atayn ba'da al-asr, innahu atani nasu min Abd al-Qais bil-islam min qaumihim fashaghaluni an ar-rak'atayn allatayn ba'da adh-dhuhr fahuma hatani. Akasema Mtume akamjibu akamwambia, yale unayoniuliza juu ya raka mbili hizi baada al-asri ni imetokana na hali niliyokuwa nayo, wamenijia kabila ya Abdul Qais kuja kusilimu na watu wao, baadhi yao wamekuja kusilimu. Fashaghaluni an rak'atayn allatayn ba'da adh-dhuhr, wakanishughulisha nikapitwa na raka mbili baada dhuhr. Hapo tupata faida gani? Katika faida tupata fahuma hatani, na hizi ndo raka mbili unazoziona hapo tupata faida. Katika faida tupata ni kwamba anapokuja mtu kusilimu, waacha kila kitu. Mtu akitaka kujiunga katika Uislamu, you drop everything for them. Sijui kama tuelewana. Mpaka Rasul sunna ikampita. Faida ya pili, je, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akichunga sunna mpaka akilipa. Sawa. Faida ya tatu, je, twaruhusiwa kuswali sunna, kulipiza sunna baada al-asr ikiwa baada dhuhuri talib? Baadhi ya ulama ambao wengi wanaona maoni yao na wasema hii ni hali khas ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si wewe upitwe na salatu dhuhur baadia useme ikiswali asr nitaswali raka mbili. Sawa, hii ni hali khasa ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yaonesha umuhimu wa kuhifadhi sunna isikupite, umuhimu wa kuhifadhi sunna isikupite. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam walipokuja wakawa wanaenda na watu wana njaa, walikuwa na shida katika biashara, wamepata hasara, na Rasul amegawanya kila kitu. Fasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhumlan, wakaomba Rasulullah wawasaidie. Rasul akamwambia, wallahi ma indi ma ahmilukum alayhi, sina kitu ya kuwapatia. Mmekuja, najua mna tabu, kila kitu nimepeana.
Watu wakija wageni nawapatia, nawapatia, lakini mmekuja wakati sina kitu ya kuwapatia. Basi mmoja Aljarud yule ambaye alisilimu, alikuwa Mkristo akawa Mwislamu, alikuwa Nasrani, akaja na fikra akasema, ya Rasulullah, inna bainana wa baina biladina dawala min dawali nnas afanataballaghu alaiha. Asema, ya Rasulullah, baina hapa mpaka Madina, mpaka kwetu Madina, mpaka tukirudi kwetu, kawaida tuona ngamia za watu waliopotea potea, tuanguke nao tuchukue. Ar-Rasul akamwambia, la, tilka harqun nar, usiwahi kuchukua kitu kilichopotea cha mtu eti kwa sababu humuoni mwenyewe na mwenyewe amesafiri ama amepoteza, isikupatie fursa ya kufanya nini? Ya kuchukua. Utachukua moto wa Jahannam, waliyadhu billah. So umetoka, Muislamu amesafiri, ameacha simu hapa, amepoteza, ukaiacha pale, sawa. Lakini ukichukua ukaimiliki wewe, Ar-Rasul asema utakuwa umechukua moto wa Jahannam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, dalatul muslim haraqun nar, kile kilichopotea cha Mwislamu ukachukua ukakaa nacho, basi ujue ya kwamba umechukua moto wa Jahannam. Kwa haraka, kabila ya pili kwa sababu ya wakati ni Bani Saad ibn Bakr. Bani Saad ibn Bakr ni wale ambao waliopigana na Mtume sallallahu alaihi, na hii ni kabila la tisa. Ni kabila ambalo lilipigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Taif, na ni wao ambao waliomvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vita vilivyotokezea baadaye wakapata nusra, wakamtuma Ar-Rasul akawatuma mtu alipofika Madina kuwafundisha dini, wale wakakataa kuamini. Sasa wakamtuma mtu mmoja kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu hujulikana kwa jina Dhimam ibn Tha'laba. Dhimam akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akasema, aina ibn Abdul Muttalib, yuko wapi huu mtoto wa Abdul Muttalib? Akajibu, ndo mimi. Akamwambia, inni sailuka famushaddidun alayka fil mas'ala fala tajid alayya fi nafsik. Ambia mimi nataka kuuliza maswali, na hiya maswali nitakuuliza kwa ukali, na naomba usiwe ni mwenye kuchukulia haya kwa moyo uka feel bad. I want you to be open, na sitaki unikasirikia. Ar-Rasul akasema, sal amma badalak, uliza unachotaka. Akasema, ya Muhammad, atana rasuluk fazama annaka tazumu anna Allah arsalak. E Muhammad, ametujia mjumbe wako, amekuja kwetu akadai ya kwamba wewe ndo umemtuma, na umemtuma na ujumbe ya kwamba wewe umetumwa na Allah kwetu. Ar-Rasul akasema, sadaq, kweli kuna mtu nimemtuma aje. Akauliza Dhaman, amuuliza Mtume, faman khalaqa as-sama, nani aliumba mbingu? Ar-Rasul akasema Allah. Faman khalaqa al-ard, nani aliumba ardhi? Akasema Allah. Qala faman nasaba hadhihi aljibal, nani ambaye aliweka majabali akaiweka katika ardhi akaitundika kule ndani? Qala Allah. Kisha akamuuliza, unshiduka billadhi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-ard wa nasaba hadhihi aljibal, Allahu arsalak, nakuuliza kwa yule ambaye aliumba mbingu na akaumba ardhi na akaweka jabali katika ardhi hii, ni kweli Allah amekutuma kwetu? Qala sallallahu alayhi wasallam, naam. Akauliza, wazama rasuluka anna alaina khamsa salawatin fi yawmina wa lailatina, akasema huyu mjumbe wako ya kwamba kwa siku lazima tuswali swala tano usiku na mchana, ni kweli? Qala naam. Unshiduka billadhi arsalaka Allahu amaraka bihadha, na kuuliza kwa yule ambaye aliyekutuma, ni kweli Allah amekuamrisha tusimamishe hizi swala tano? Qala naam. Wazama rasuluka an alaina sawma shahr, na mjumbe wako amekuja amesema lazima tufunge mwezi mzima. Ar-Rasul akasema sadaq, ameambia ukweli. Unshiduka billadhi arsalak Allahu amaraka bihadha, Na kuapisha kwa yule aliyekutuma ni Allah kweli amekwambia tukae njaa mwezi mzima tufunge? Qala na'am. Wa za'ama rasuluka anna alaina zakatan min amwalina, mjumbe wako amekuja akasema lazima tutoe zaka katika mali yetu. Qala na'am, ameambia ukweli. Sadaq, amesema ukweli. Qala unshiduka billadhi arsalak Allahu amaraka bihadha, na kuapisha kwa yule ambaye aliyekutuma ni Allah ndo amekuamrisha haya kwamba tutoe zaka katika mali yetu. Qala na'am. Wa za'ama rasuluka anna alaina hajja albayti man istata'a ilayhi sabila faqala rasulullahi sadaq, na mjumbe wako amekuja akatueleza kwamba lazima tufanye haji mara moja kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo. Akasema sadaq, amesema ukweli. Unshiduka billadhi arsalak Allahu amaraka bihadha, na kuapisha kwa yule ambaye aliyekutuma Allah kweli amekuamrisha haya, tuende katika nyumba yake tukufu kwa yule anayekuwa na uwezo. Qala na'am, Allah ameniambia. Alipoulizwa maswali haya, Dhamana akasema amantu bima ji'ta bihi, ujumbe uliokuja nayo mimi nimekubali na nimeamini. Wa ana rasulu min warai min qaumi, na mimi ni mjumbe nimetumwa na watu wangu kuja kwako, na wao wako nyuma yangu nyumbani. Wa ana Dhimam ibn Tha'laba, na mimi jina langu ni Dhimam ibn Tha'laba akhu bani Sa'd ibn Bakr. Kisha akasema sauaddi hadhihi alfaraid wa ajtanibu ma nahita anhu thumma la azidu wala anqus. Akasema haya ambayo umeniambia kuwa wewe ni umetumwa na Allah na wewe ni mjumbe na Allah, mjumbe wa Allah, tuswali swala tano na kufunga mwezi mzima na kutoa zaka na kwenda haji, wallahi nitatekeleza. Sauaddi hadhihi alfaraid wa ajtanib ma nahitani anha, na nitaepukana na yale ambayo ulionikataza. Thumma la azid wala anqus, sitaongeza wala sitafanya nini, sitapunguza. Ar-Rasul akasema la in sadaqa la yadkhulunna aljanna, ikiwa ni mkweli atafanya haya mambo matano, asiongeze wala asipunguze, wallahi Mwenyezi Mungu atamuingiza janna. Katika riwaya qala in yasduq yadkhul aljanna, ataingia katika janna. Dhimam ibn Tha'laba akaenda kwa watu wake akamwambia wailakum innahuma wallahi la, akaenda kwa watu wake akamwambia mah ya Dhamam bi'sat Lata wal Uzza, wamepotea na waliokuwa wabaya miungu tunaoabudu Allat wal Uzza, hawafai wabaya. Qalu mah ya Dhamam, tulia we Dhamam, ittaqi albarasa waljudhami wattaqi aljunun, we ogopa utapata mbalange na utakuwa mwandazimu ukiwatukana hawa Mungu. Akasema wailakum innahuma wallahi la yadhurrani wala yanfa'ani, wallahi nawapia hawa ambao tulikuwa tuabudu hawadhuru wala hawafai. Akaanza kuwafanyia da'wa, na siku hiyo kabla jua haijashuka kabila nzima walikuwa Waislamu. Takbir! Kabila nzima ikajiunga katika Uislamu. Ibn Abbas asema fa wallahi ma amsa min dhalika al-yawm wa fi hadirati rajulin wala imra'atin illa musliman fama sami'na biwafidi qaumin kana afdala min Dhimam ibn Tha'lab. Asema na apa wallahi haikufika jioni hiyo jua kushuka ila kila mtu alijiunga katika Uislamu wake, kwa waume wadogo kwa wakubwa. Na akasema katika wageni waliokuja mwaka wa 9 wa Hijra, Ibn Abbas asema hatujaona mgeni mfano wa Dhimam ibn Tha'laba, namna alivyoweza kuwalingania watu wake wote wakuwe Waislamu. Kwa hivyo huyu amuuliza maswali Mtume, akakubali, akarudi, akawalingania, and the whole tribe became Muslim. Mwenyezi Mungu amtakabalia. Na hapo itakuwa tumefunga darasa yetu, na inshallah kesho tutaingia hajru Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.